Tupo leo katika maeneo ya Kimara Korogwe tukiwa tunawahoji watu mbalimbali kuhusu dabi ya tarehe 19, mechi kati ya Simba dhidi ya Yanga. Tupo na shabiki mmoja hapa, atajitaja kwa majina yake, atasema ni shabiki wa timu gani. Unaitwa nani brother?
Wangu mimi siwezi.
Unaitwa nani brother?
Mimi kwa majina naitwa Valentini Shayo.
Valentini Shayo, wewe ni shabiki wa timu gani?
Wananchi Yanga.
Ah, mwananchi Yanga. Sawa kabisa. Sasa unaionaje dabi ya tarehe 19, mechi kati ya Simba na Yanga?
Mimi kwa mechi ninavyoiona naona kawaida tu, Simba anaenda kulia.
Simba anaenda kulia. Kwa nini Simba alie sio mwananchi?
Kwa kikosi chetu kilivyokuwa bora na wachezaji wetu walivyokuwa imara na kocha pia, kocha wa makombe. Kwa ndio hivyo, tutegemee ushindi.
Ah, sawa sawa. Lakini katika mechi ya mwisho Yanga alishinda kwa shida goli moja. Vipi, unaonaje kikosi kipya cha Simba hiki?
Kushinda goli moja huo ni mtego tu. Simba kama vipi walicheza na Coast hapo wakafungwa 2-2. Kwa inatokea moja ule ni mtego. Sasa hivi tunakushinda magoli mawili kuendelea.
Ah, sawa kabisa. Sasa kwa upande wa timu ya Yanga ile inavyoonekana pale, kuna mtu anaitwa Shedrack Isaka Boka, lakini kuna beki yao Kouassi Attohoula ambaye hao wote mabeki wana uwezo, wana kasi wa kupanda na kushuka. Kwa timu ya Simba unavyoiona itawasumbua au itakuwa kawaida?
Hamna, bora kama kawaida yake, anakimbia zaidi ya umeme. Nyinyi mtaona wenyewe.
Ah, sawa sawa, lakini kuna ingizo jipya pale la Leonel Ateba striker yule, vipi unamuonaje yani? Hata tikisa nyavu mechi ya dabi?
Hamna, hata on target hana Ateba. Kama dabisha utaona.
Ah, hata on target atakosa.
Hata on target atakosa nakwambia.
Ah, sasa kwa upande wa Simba pale ni mchezaji gani ambaye utahisi atakuwa msumbufu sana kwenye dabi kwa kuisumbua safu ya ulinzi ya Yanga?
Pale kuna Mavamba kidogo tunamuona anaweza akaenda nyenzo kama za Aucho, lakini bado atasumbua, lakini bado tu kwa asilimia chache sana yani.
Ah, sawa sawa, lakini kocha Gamondi amekuwa ni master plan ambaye haeleweki kikosi chake eh? Unahisi kwa msimu huu kabisa kwenye dabi hii atatumia winga gani? Atamtumia Chama, Aziz Ki, Pacome au Nzengeli?
Mimi kwenye kutabiri hapo winga ni maamuzi yenyewe ya kocha. Atapopanga kikosi, atapoona watu kwenye mazoezi wana perform na atapanga kikosi chake. Siwezi kutabiri kama atacheza Chama au Pacome wakati kocha na maamuzi.